Katika bara la Afrika kuna kile kinachoitwa kashfa ya kijiolojia, ambapo utajiri wake unapigana na mantiki ya kisiasa ya kiuchumi. Afrika ni bara lenye utajiri mkubwa zaidi duniani. Limebarikiwa na vitu vingi vyenye thamani hivi sasa, kuanzia madini, mafuta, wanyamapori, misitu na rasilimali nyingi sana. Kwa mfano, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni eneo lenye utajiri mkubwa zaidi duniani, lakini wakati huo huo ni kitovu cha majanga makubwa ya kibinadamu yasiyoisha na umaskini umekithiri sana huko. Hiki ni kinaya kinachoshangaza ulimwengu. Wakati ulimwengu unapoelekea kwenye nishati safi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajikuta tena katikati ya mivutano mikali kati ya mataifa makubwa duniani. Mataifa haya yanatumia mbinu zisizo halali huku yakiendelea kuiweka Kongo katika giza. Hali hii ya mvutano inarejesha kumbukumbu mbaya za enzi za ukoloni kuanzia mwaka 1885 wakati wa Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji alipogeuza nchi hiyo kuwa kambi ya kazi za sulubu ili kuchimba mpira na pembe za ndovu, jambo lililosababisha vifo vya takriban watu milioni 10. Utawala wake unabaki kuwa mojawapo ya vipindi vya kutisha zaidi katika historia ya ukoloni wa DRC. Kutokana na tamaa zake binafsi, Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji, chini ya kisingizio cha misheni ya kibinadamu, Leopold aligeuza Kongo kuwa shamba lake binafsi la kuchuma maliasili kama vile pembe za ndovu na raba, yani mpira. Ili kukidhi mahitaji makubwa ya mpira duniani kwa ajili ya kutengeneza matairi, jeshi lake la mamluki lililoitwa Force Publique lilianzisha utawala wa kigaidi uliotawala na kazi za kushurutisha kwa Wanakongo na ukatili uliopitiliza. Wanakijiji walilazimika kufika viwango vya uzalishaji wa raba visivyowezekana. Waliposhindwa, waliuawa na vijiji vyao kuchomwa moto. Hali hii ya kutisha huko Kongo hatimaye ilizua harakati ya kwanza kubwa ya kimataifa ya haki za kibinadamu ikiongozwa na watu kama E.D. Morella na Roger Casement, ambapo walitumia picha na ushahidi wa mashuhuda kufichua mfumo huo wa mpira wa damu, yani Red Rubber. Kufikia mwaka 1908, shinikizo la kimataifa lilikuwa kubwa kiasi kwamba serikali ya Ubelgiji lililazimika kumnyang'anya Leopold umiliki wake binafsi na kuifanya Kongo kuwa koloni rasmi ya serikali ya Ubelgiji. Baada ya miongo kadhaa ya ukoloni katili wa Ubelgiji, Kongo ilipata uhuru wake. Kiongozi mzalendo Patrick Lumumba aliibuka kama shujaa wa uhuru na waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwaka 1960. Lumumba alijaribu kuiondoa Kongo kutoka kwenye utawala wa unyonyaji wa kigeni kwa kusisitiza umoja wa kitaifa na udhibiti kamili wa rasilimali tajiri za nchi hiyo kwa ajili ya Wakongo wenyewe. Hotuba maarufu ya Lumumba ililaani ukatili wa Ubelgiji mbele ya Mfalme Baudouin ilimfanya awe adui wa mataifa ya Magharibi yaliyohofia kupoteza maslahi yao ya kibiashara na madini. Wakati wa mgogoro wa Kongo uliochochewa kwa kiasi kikubwa na mataifa ya nje, nchi ilianza kusambaratika kutokana na uasi wa kijeshi na majaribio ya majimbo kama Katanga kujitenga yakisaidiwa na Ubelgiji. Lumumba aligeukia Umoja wa Mataifa na baadaye Umoja wa Kisovieti USSR kuomba msaada wa kijeshi ili kulinda uadilifu wa nchi yake. Hatua hii ilimfanya achukuliwe kama tishio kubwa wakati wa vita baridi. Kwa sababu ya msimamo wake thabiti wa kizalendo, alipinduliwa na Joseph Mobutu kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyosababishwa na hila za Marekani pamoja na Ubelgiji. Mnamo Januari 17 mwaka 1961, Lumumba aliuawa kikatili huko Katanga na kikosi cha mauaji kilichosimamiwa na maafisa wa Ubelgiji. Mauaji yake yalikuwa pigo kubwa kwa demokrasia ya Afrika, yakiacha Kongo katika udikteta wa muda mrefu na uporaji wa rasilimali ambavyo athari zake bado zinaonekana hadi leo. Leo hii utajiri wa madini wa Kongo unakadiriwa kufika dola trilioni 24 na unategemewa na ulimwengu mzima, kwani DRC inashikilia zaidi ya asilimia 70 ya cobalt duniani, madini muhimu kwa betri za simu janja yani smartphone na magari ya umeme.
Utajiri wa Kongo ni mkubwa sana, na hali hii inapaswa kuifanya Kongo kuwa taifa lenye utajiri na wananchi wa Kongo kuwa matajiri. Lakini hali si hivyo kabisa nchini Kongo. Mataifa yenye nguvu hivi sasa yote yanaiwania Kongo. Mvutano huu wa kisiasa umeigeuza nchi hiyo kuwa uwanja wa kivita wa kiuchumi kati ya China inayodhibiti migodi mingi hivi sasa kupitia mikataba ya miundombinu na nchi za Magharibi ambazo sasa zinajaribu kuregesha ushawishi wao kupitia miradi kama ukanda wa Lobito. Wakati mataifa haya yakivutana, mashariki mwa Kongo inaendelea kukumbwa na vita vya milele vinavyohusisha zaidi ya makundi 120 ya waasi kama M23, ambapo ukosefu wa utulivu mashariki mwa Kongo unawanufaisha wasafirishaji haramu na makampuni makubwa yanayonunua madini ya damu kwa bei rahisi. Mzozo wa waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatokana na mchanganyiko wa masuala ya kihistoria, kikabila na unyonyaji wa rasilimali ulioanza miaka 1900. Mataifa ya Magharibi kupitia makampuni ya kimataifa na nchi jirani yananufaika na biashara haramu ya madini kama cobalt, coltan na dhahabu. Madini haya husafirishwa kisiri kupitia nchi jirani na kuuzwa katika soko la kimataifa. Utajiri huu ndio unaofadhili ununuzi wa silaha kwa makundi ya waasi. Mataifa ya Magharibi pia yameshutumiwa kwa kutochukua hatua kali za kidiplomasia dhidi ya nchi zinazowafadhili waasi kwa sababu ya maslahi yao ya kimikakati ya kupata madini muhimu ya teknolojia. Wakati huo huo, nchi nyingine za Afrika kama Angola, Zimbabwe na Afrika Kusini zimeingilia kati kijeshi kupitia SADC kusaidia serikali ya Kinshasa. Mpaka sasa sote tunakubaliana Kongo ni taifa tajiri, lakini utajiri wao ndio unaowaponza kuifanya Kongo kung'ang'aniwa na nchi zenye nguvu na vita vya waasi ambavyo kwa asilimia kubwa vinafaidisha nchi za nje kwa kuchukua dhahabu, cobalt na madini mengine kupitia njia za mkato na kwa bei rahisi.